Wadada Center. Wadada Center. Mimi sina cha kuongeza hapo, naona Doli kashasawazisha kila kitu. Ila mimi ushauri wangu ni kwa sisi wadada. Mimi naomba kuwashauri wadada wenzangu, hata kama bosi kakufanyia nini, usiwe na malipizi. Roho za malipizi naomba tuziache, tuwe na hofu ya Mungu. Hata kama bosi labda hajakuchukua kituoni kama hapa ambapo kuna misimamo, unapewa mkataba, unasoma, unaelewa kila kitu. Naomba muwe tuache roho za malipizi, tuwe na hofu ya Mungu. Kama bosi labda anazingua, unaona kwamba akutendei haki yako kama inavyostahili, wewe chukua hatua, ongea na bosi. Ukiona yamekushinda, rudi kwenu jaua, kuliko kufanya kitendo kibaya cha malipizi kama hayo. Mungu mwenyewe hapendi. Ukiacha Mungu hapendi, nafikiri ni hivyo. Tuache ukatili. Yangu ni hayo.
Habari zenu Wadada Center. Mi nadhani kitendo alichofanya huyo dada sio kitendo kizuri. Kwanza hilo ni pepo. Jina lenyewe anaitwa Clemencia. Nadhani ni Kristo. Mkiwa Mkristo huwezi kufanya mambo ya ajabu. Kwa gharama yote ile lazima atakuwa na mapepo, anahitaji maombi. Pili, bosi wako akikufanyia kitu au akikutendea kitu cha kinyama, hutaki kumlipizia mtoto, kwa sababu yule mtoto hajakufanya chochote. Nadhani huyo dada ipo siku atakuwa mama hata kama hana mtoto. Vipi kama mtoto wake pia akifanyiwa hivyo? Kwa usichopenda kutendewa usimtendee mwenzako. Sawa jamani. Bosi akikufanyia kitu sawa, hajakutoa kwenye kampuni fulani, amekutoa tu huko alikokutoa. Umeona huwezi kuishi naye, ondoka. Kwani umefungwa hapo jamani? Nenda kaendelee na maisha yako. Sio lazima ukae na mtu, huna haja ya kumfanyia mtu unyama kama hivyo. Sasa hivi yule mtoto anateseka, labda bosi ndo alimfanyia vibaya, mtoto anahusika nini? Mi nadhani huyo dada ni afungwe kabisa. Yaani ikibidi yani sija asisamehewe kwa sababu hilo ni pepo. Yangu ni hayo tu.
Habari zenu warembo. Lakini mimi hapo nina cha kuongezea. Kama unakaa kwenye nyumba ya bosi na kuna vitendo vibaya ambavyo anakufanyia, kuna polisi, kuna kwa mjumbe, serikali za mitaa, pia unaweza kwenda kushtaki, labda unahitaji mshahara wako au akutreat vizuri. Kwa hiyo unaweza ukashtaki, vitu kama hivyo vinakuwa havitokei. Ukilipwa mshahara wako na mimi kazi, basi unarudi. Kwa matukio kama hayo yanakuwa hayatokei kabisa. Kingine cha mwisho jamani, tujicontrol. Hasira sio kitu kizuri na hasira ni hasara. Asante.
Habari zenu. Napenda kumshukuru sana dada Joy kwa kuandaa formula kama hii hapa. Asante kwa sababu wadada wa kazi labda wanapitia changamoto nyingi nyingi, ndio maana wanapata hasira, wanashindwa kujizuia hasira zao kwa sababu ya kulipa visasi. Lakini ningependa kuambia mtu ukishindwa kazi, naomba uondoke, uache watoto wa watu salama. Asante.
Wadada Center, habari zenu. Kwa kitu ambayo imetokea kwa dada, kitu ambayo ameifanya sio nzuri kwa jamii, na hata kwa familia yake, na hata kwa mwenyewe pia nafsi yake inamsuta huko alipo. Lakini kitu ambayo tunatakiwa tufanye, tuishi vizuri, kwa sababu sehemu ambayo tunakuwa tunaishi ni familia zetu. Yaani tayari tunakuwa ni kitu kimoja, na ndio maana tunaishi nyumba moja. Kwa hiyo tuishi vizuri, kila mtu ni ndugu, kila mtu ni familia. Asanteni.
Sawa. Basi nafikiri kwa kipekee tuna boss, tuna mwajiri mmoja leo. Labda naye atupe kwa upande wake kama bosi, kama mwajiri. Yeye ana view gani katika hili tukio? Nafikiri ulisoma, uliweza kusoma. Sawa. Karibu.
Asante. Kwa kweli kwa hili tukio hisia ni nyingi sana, huwezi kuzimaliza, huwezi kuanzia, yani ni kama bahari fulani huwezi kumaliza kuogelea. Hisia ni nyingi za kila aina kwa kila mtu. Ila mimi ningeona tahadhari sasa, kwa sababu tumeshaona mambo kama hivyo. Hapo kuna mambo mawili ambayo moja ametaja hapo jirani yangu.
Kuna afya ya kimwili, ya akili ya kimwili, afya ya akili kimwili, na kuna afya ya akili ya kiroho. Kwa hiyo hapa kuna mawili. Anaweza kuwa amepungukiwa afya ya akili ya kiroho, ndiyo hii amesema ni mapepo, na mapepo yanatokana na hiyo hiyo afya ya akili mbovu. Naona. Kwa hiyo labda tahadhari ni kuwapima ni afya ya akili, kwa sababu kitendo hiki mtu wa kawaida si rahisi kufanya. Yaani afya ya akili kuanzia kuzaliwa kwake na background story ya yule mtoto mwanzo ilikuwa kuwaje na wazazi wake, labda kuna kitu ameinherit, amerithi kutoka kwa wazazi au kutoka kwa generation huko na huko na huko, hatujui. Sasa kwa sababu tunabeba tu, hatuwapimi. Sasa na serikali nayo ijue, hii wizara nayo ijue kwamba hao watoto wanahitaji kupimwa. Unapochukua msichana wa ndani apimwe akili, kimwili na kiroho. Kama amekuwa, maanake akishakosa afya ya akili kama ni kichaa, anaharibikiwa kabisa hata na kiroho. Kama kuna kitu kimemwathiri, inaweza kuwa hata ugonjwa, inaweza kuwa hata amepigwa zamani akagongwa kichwa, inaweza kuwa hatujui. Hisia ni nyingi sana, lakini kuchukua tahadhari kabla. Mimi na mfano mzuri tu, tulikuwa tukiwa kazini, yuko mama rafiki yangu. Sasa yeye alikuwa na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mume wake amefariki, mtoto wa kike ameolewa, wa kiume yuko boarding, ana house girl amempokea. Hawa wanaopita madalali, amepokea house girl. House girl sijui nini na nini na nini na nini, amefariki. Hajui kwao ni wapi, hajui apokea kazikiwe wapi, hajui ni nani, ni hivyo, lakini ameshakaa naye sana tu. Kwa hiyo tulikuwa hatuna tahadhari. Sasa kwa sababu ulimwengu umeshabadilika, huu utandawazi, mambo yamejitokeza, kuna kila sababu ya kuchukua tahadhari, kuanzia jeshi la polisi, kuanzia hii wizara, kuanzia kuna dawati la kijinsia la maalum, domestic violence, vitu vinaitwa domestic violence, vitu kama hivyo lazima vichekiwe sana. Na sisi tunaohusika katika kuwaajiri hawa familia tumejisahau, lazima tuangalie binti ametoka wapi, background yake ni nini, ana ugonjwa, ana afya nzuri, ana akili nzuri, au amevamiwa na mapepo kama mwingine alivyosema kuna ushirikina vile vile. Hilo lazima nalo tulione kwa jicho lingine la tatu. Kuna vitu, kuna practices zile traditional practices, ule nani, mambo ya ushirikina yapo, mila na desturi potofu zipo, hatuwezi kuzikataa. Kwa hiyo huwezi kujua ni nini, kwa hiyo ni kutahadhari tu. Mimi ya kwangu ni haya machache, lakini ukisema ni hisia zipi, ni kuchukua tu tahadhari, hata kama amekuja ni mzuri namna gani. Kuna yule ameletwa kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri hata mimi ninaye hapa, ukimwangalia ni kama malaika, lakini usiku akageuka kuwa jitu la ajabu, joka limetafuna watu. Unaona, ametokea huko Burundi, unaona, ninayo picha hapa, ukiangalia utashangaa sana kwamba kweli binti mzuri namna hii. Kwa hiyo imetahadharishwa kwamba akigonga hodi chonde chonde asikaribishwe nyumba yoyote. Walitangaza kule Kigoma kote, Burundi kote kote kote. Basi ndio hivyo. Mimi ya kwangu ni haya machache.
Nimemuona muda mrefu.
Msiogope jamani, hii ndio platform yenu.
Hili ndio jukwaa lenu jamani la kuongelea
Hii ndio jukwaa lenu, ndio sehemu ya
Wadada Center.
haya mambo.
nguzo ya familia.
Nashukuru sana kwa nafasi hii ya kuchangia, na ningependa kuchangia zaidi hapo. Kuna kitu mama aligusa kuhusu afya ya akili. Kwenye hilo eneo kwanza ningependa kusahihisha mahali, sio kwamba kama mtu aliwahi kupata changamoto ya afya ya akili basi huyo mtu hawezi kuwa sawa tena au akawa kama mtu wa kawaida, mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo nafikiri pia watu tujifunze kuwapa watu second chance.
Kuna watu wengi waliwahi kupitia mambo mbalimbali mengi tu, lakini baadaye wakawa watu wapya, wakaishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Lakini pia wakati huo huo mimi si nalaani kitendo cha huyo dada kufanya ukatili kwa huyo mtoto, kwa sababu wakati huo huo ndio umepitia maumivu, lakini umejifunza nini kupitia maumivu uliyoyapitia wewe? Kumbe maumivu yanapokuja kwenye maisha yako inabidi yakufundishe kitu. Ujue kumbe kuumia kuko hivi, kumbe mimi nisiumize watu wengine. Kwa hiyo unapopitia maumivu liwe ni darasa la wewe kukubadilisha kuwa mtu bora na sio kuwa mtu mbaya. Kwa hiyo kwa wadada, mimi ushauri wangu ni kwamba kama changamoto inakuja kwa upande wako, uichukue. Yani usichukue kama changamoto kwamba nimeumia, ichukue kama somo, darasa. Aha, nimeumia, kumbe nilivyoumia nilijisikiaje? Kumbe nisimtendee mtu mwingine kama nilivyotendewa. Ikubadilishe kuwa mtu bora, kuwa mtu mzuri. Kwa maana hiyo sasa, linapokuja swala la changamoto ya watu wenye afya ya akili pia kiujumla ni ngumu kumtambua mtu mwenye changamoto ya afya ya akili. Labda wataalamu wa kisaikolojia ndio wanaweza kufahamu. Lakini ni hali ambayo watu wengi wanaipitia, lakini pia hali hiyo inategemea pia na uwezo wa mtu pia na yeye kujitambua kwake ni kwa kiasi gani. Lakini ni wengine wanapona kutoka katika hizo hali, wengine hawawezi kutokana na mazingira na nini. Lakini mimi ushauri wangu pia kwenye kugongea msumari wa mwisho ni kwamba unapopitia maumivu usiyabebe ukipita kila mahali ukiacha majeraha, na kwa sababu nimeumizwa lazima na mimi niumize watu wengine. Sio kwamba wewe ukiteseka lazima kila mtu ateseke kama wewe. Yaani maumivu uliyoyabeba yakupe darasa, uyaache pale ulipo yabebea. Unapotoka pale kuwa mtu mpya, unapopita unakopita kwingine uende ukitenda mambo mazuri kupitia maumivu uliyoyasikia wewe wakati ulipotendewa mambo mabaya. Mimi ya kwangu ni haya.
Twende 50-50, twende na mama, kiongozi shupavu.